Ikitokea tumeshinda ni kama dunia itashangaa. Sema bwana kumbe kumekucha.
Kumekucha.
Yani inawezekana. Tukitokea sisi tukashinda, lakini ikitokea Morocco ameshinda itakuwa ni jambo la kawaida. Tumezungumza mambo mengi sana. Lakini tumepata bahati ya kuwa na rais ambaye anasupport kwenye michezo. Ila tunashindwa kumtumia rais kuweka ile mipango ambayo ni endelevu. Timu kama Morocco mpaka wanafika hatua ya nusu finali, wanamtoa Portugal, wanacheza na timu kubwa, wanafanya vizuri na mpira mwingi unamwagika. Hawakuanza kwa bahati mbaya, walikuwa na plan kwamba sisi katika kuelekea kombe la dunia la miaka hiyo inayokuja tunaendaje? Moja, tuchukue wachezaji wetu kuanzia chini, tuwapeleke Ulaya, academy za Ulaya, wakacheze kule, wajifunze mazingira kule, wakae kule, waangalie mbinu. Wanapokuja huku, kwa sababu katika timu hizi zinazokuja kucheza nao ni hao hao ambao wako Ulaya, imewarahisishia. Sisi kama Tanzania tuna mipango gani ambayo ukiacha nje ya uwanja ambayo tunaelekea kwenye mechi kama hizi, ndo ahadi zinakuwa ni nyingi. Mama anajitahidi sana, ndege kweli of course zinasaidia, ila sasa tuna mipango gani ya kuendelea kufuzu? Kwa sababu mataifa ambayo yapo, ukimwangalia jirani yetu kama DRC Congo, wana mchezaji ambaye kama Mayele, unajua Fiston Mayele ni mchezaji mzuri sana hapa Afrika, lakini haanzi first 11. Wanaanza watu wachezaji ambao wametoka nje.
Na kaanza kuitwa mwaka jana.
Yes. Sisi tuna wachezaji wengi ambao wako nje wanashindwa kuja kulitumikia taifa lao. Moja ni kwenye sasa engo za siasa. Si tunaye rais ambaye anasupport michezo, kuna mambo ya uraia pacha. Tumeona kuna mchezaji kama yule wa Australia Paul Poulsen, Paul Poulsen ni Mtanzania yule. Kuna mchezaji mwingine ambaye kasajiliwa Bayern Munich,
No way.
Yes.
ni Mtanzania, lakini kuna mazingira magumu ambayo anasema mimi naweza nikachagua kucheza Tanzania au huko. Sisi unaambiwa ukitaka kucheza Tanzania ukatae taifa jingine. Mchezaji baba nje lakini wana asili ya Kitanzania. Wanapokuja kwetu kuna kitu kizuri sana, vitu vingi ambavyo wanaweza kutuongezea sisi tukafika, tukajifunza. Umeona juzi goli ambalo amefunga yule mchezaji wetu. Mchezaji ambaye katoka nje.
Mombo.
Umeona?
Charles Mombo.
Charles M'Mombwa.
Yes, Charles. Umeona, yani unajua mchezaji ambaye anacheza nje, touch yake ya kwanza, namna ambavyo wanafunga lile goli, unaona kabisa huyu kakulia katika mazingira ya mizuri.
Kwa hiyo naamini tukileta uraia pacha inawezekana wakina Charles M'Mombwa wakawa wengi zaidi, kwa sababu wanajua hata nikienda kucheza kule sitaukana uraia wa nchi fulani.
Wa nchi ya, naweza kacheza kule nikawasaidia nikatoka nikarudi huko.
Kwa hiyo kwenye miongoni mwa jitihada ambazo wewe unazi, kwa sababu ni space ya miaka mingapi mpaka 2026?
26. Almost kama mitatu.
Kama miaka mitatu, kwa sababu tunaumaliza mwaka 2023 kabla kufika 2026. Kwa hiyo naamini kwamba ikitokea tukafungua milango kwenye hilo eneo mojawapo, kwa sababu ni moja ya mjadala ambao leo asubuhi kuna watu fulani nilikuwa nao ulikuwa mzito kidogo kwenye eneo la uraia pacha, kwa sababu hata kina Charles watu walikuwa wanahoji vipi kule amequit moja kwa moja.
Amequit.
Kaambia bwana, kwa taratibu za football tunaamini kule
Amequit.
Amekweti.
amequit, lakini huyo mtu akawa na hoja zake.
Yeah.
Akanasema bwana, inawezekana kuna vitu special saizi vinatokea kwa watu wenye vipaji. Tukaambia sasa hilo la ndani. Kwa hiyo inawezekana tukiboost kwenye hilo eneo, hiyo demand inaweza ikafikiwa, inawezekana isiwe 2026 lakini inaweza ikawa 2030.
Na 30, ndio maana nikasema la kwanza tumepata rais ambaye ana support. Tumpelekee mipango hii. Mama, unatusupport sisi kama taifa. Tuna mpango mmoja, tunaomba tuboreshe au tutengenezee mazingira ya uraia pacha. Mbili, tuchukue vijana ambao tunao kuanzia miaka 14, yani 17 kushuka chini. Tuwachukue tuwapeleke nje kwenye academy za nje, bwana nendeni mkacheze kule. Serikali inaweza ikafanya jambo hilo.
Issue ni kipaumbele.
Issue ni kipaumbele. Lakini sasa tukisema tusubiri kombe la dunia linalokuja ni 2026.
26 then 30.
Tunasubiri tena 25 kuelekea 26 ndo tunaanza. Yani tutakuwa kama tunajidanganya. Yani tunapiga hatua moja mbele, tunarudi nyuma. Moja mbele, 10 nyuma.
Yaani sasa unaumwa unakunywa Panado.
Kwa hiyo
Na hili jambo la uraia pacha sijajua elimu yake au mpango wake namna ambavyo umekaa, sababu nakumbuka kuna kipindi ilikuja issue ya Bernard Morrison.
Kupunguza pain. Yeah, alio.